الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الحضور الكرام، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. صدق الله العلي العظيم. Bala, hapana, sivyo hivyo, yoyote ambaye atamwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akafanya mambo mazuri, basi ana malipo yake mbele za Mwenyezi Mungu, na watu hao hawatoogopa hata siku moja, wala hawatokuwa katika huzuni. Maneno haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani takatifu nataka yawe maudhu, nataka yawe chini ya maudhui ya Ijumaa ya leo yenye unwani wa Tanzania turudi katika dini. Unwani hii ya Watanzania turudi katika dini, napenda ni tafsiri kwenye maneno haya ya Mungu, man aslama wajhahu lillah, yoyote ambaye ataelekeza dhati yake kwa Mungu, kwa Kiswahili kizuri na fasaha, yoyote ambaye atamuelekea Mungu, wa huwa muhsinun, si amemuelekea Mungu tu akampenda Mungu akamsikiliza Mungu, la, wa huwa muhsinun, na hali ya kuwa yeye ni mwenye kufanya mambo mazuri, falahu ajruhu inda rabbih, mtu huyo ana malipo kwa Mungu. Wala khawfun alayhim wala hum yahzanun, na watu hao hawatokuwa na hofu na watu hao hawatohuzunika. Maneno haya ya Mungu yaliyoko ndani ya Suratul Baqara juzuu ya kwanza, sababu yake ni maneno ya Mayahudi na Wakristo au na Manaswara walipokuwa wanazozana. Manaswara au Wakristo walisema ya kwamba hatoingia peponi isipokuwa mtu ambaye ni Mkristo. Mayahudi nao wakasema, astaghfirullah, wakasema nao Mayahudi hatoingia peponi isipokuwa Yahudi. Kwa hiyo Mayahudi walikuwa wanasema Yahudi ndiyo mwenye haki ya kuingia peponi. Wakristo nao wakasema Wakristo au Manasara ndiyo wenye haki ya kuingia peponi. Mungu kwenye Qur'ani akaleta maelezo mazuri yafuatayo: waqalu lan yadkhula aljannata Illa man kana hudan au nasara, na wakasema hatoingia peponi isipokuwa Yahudi au Mkristo katika mivutano yao. Mungu anasemaje? Tilka amaniyuhum qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Mungu anasema la, pepo hajaumbiwa Yahudi tu, pepo hajaumbiwa Mkristo tu, pepo hajaumbiwa Nasara tu. Hayo ni matamanio yao, wao wanapenda hivyo. Hebu tupeni dalili. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Hebu tupeni dalili ya kwamba pepo imeumbiwa manaswara au imeumbiwa Wakristo. Hebu tupeni dalili ya kwamba pepo imeumbiwa Mayahudi tu na wasiokuwa wao hawaingii peponi. Mungu akakata ubishi akasemaje? Bala man aslama wajhahu lillah wa huwa muhsinun falahu ajruhu inda rabbih wala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Bala la, pepo si ya Mayahudi tu, la, pepo si ya Wakristo tu. Man aslama wajhahu lillah, yoyote atakayemwelekea Mungu akamfuata Mungu akamtii Mungu, mtu huyo ajue ya kwamba ana malipo yake, akafanya vizuri, akawaangalia watu wasiokuwa na uwezo, akawasaidia maskini, akawaangalia wajane, akawa yuko pamoja na mayatima, watu wanaokaa kwenye mazingira magumu, akahakikisha wanaondokana na mazingira magumu, akatengeneza mazingira kuhakikisha ya kwamba dunia ni kisiwa cha amani na usalama. Akafanya mambo ambayo yatawafanya watu duniani wanaweza kumwabudu Mungu wao mmoja. Akawa ni mtu kama vile zilivyomtaja riwayati za Ahlul Bait na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ni mtu ambaye watu wakielezwa habari zake wataathirika naye, watu wakielezwa habari yake watamfuata, watamsikiliza kwa makini, watamtii. Udhkuru mahasina kalamina law arifu nnasa mahasina kalamina latabauna, waelezeni watu mambo mazuri yetu, watu wakitambua mambo mazuri yetu watatufuata. Hebu waelezeni watu uadilifu wa Ali alayhi salam, kiongozi wa maajabu huyu aliyemrithi ilmu ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Hebu waelezeni watu uadilifu wa Ali katika serikali yake. Vipi Ali akinung'unika usiku wa manane, anamtaja Mungu, analia akisikitika. Ali anasema huenda moja katika mikoa yangu ninayotawala kuna mtu amelala na njaa, nini nitakwenda kumjibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? La ilaha illallah. Ali kama mtawala anayetawala dunia na nchi kipindi chake, yuko katika ofisi yake katika kubana matumizi. Mtu anapokuja ana habari zake binafsi, sio habari za ofisi. Ana mazungumzo kati yake yeye na Ali. Ali anazima mshumaa kwa sababu mshumaa unatumia mafuta ya benki ya serikali, inatumia mafuta ya hazina ya nchi. Ali anazima mshumaa, anasema tuzungumze hivi kwa sababu ni habari zako binafsi.
Ndugu yake tumbo moja, baba mmoja, amekuja amewagaia watu kila mtu anachostahiki. Serikali ya Ali watu walikuwa na mishahara wasiokuwa na uwezo. Aqil ndugu yake tumbo moja amegawiwa sawa sawa na Mzaramu ambaye hana mahusiano na Ali kabisa. Aqil amepewa fungu sawa sawa na Muafrika aliyoko ndani ya serikali ya Ali. Aqil anakwenda ofisini kwa Ali, anasema mimi ndugu yako bwana, wewe na mimi baba mmoja bwana, wewe si mama moja, tumelelewa mahali pamoja. Sasa mbona mimi umenipa sawa sawa na hiki ulichowapa hawa watu ambao si familia? Bi abi wa ummi Ali anachukua kaa la moto analikamata, alafu anamsogezea Aqil. Aqil alikuwa kipofu. Ali, vipi mkuu, umenipa kaa la moto? Asema yeye, kwa sababu unaniitia moto. Naomba salawati.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Hii ni serikali ya Ali. Kiongozi huyu anapita barabarani, napenda nikitaje kisa hiki kizuri cha kufurahisha. Anampata ombaomba ndani ya serikali yake. Ombaomba huyu si Muislamu, ni Mkristo au Myahudi. Ali anasimamisha msafara wake, mbona huyu mzee hapa ni ombaomba? Wapambe wanamwambia la, huyo sio Muislamu bwana, huyo ni Mkristo bwana, huyo ni Yahudi bwana. Anasema la, msafara usimame. Ndani ya nchi yangu kuna ombaomba. Serikali anayotawala Ali, Ali anaelia usiku, anasema ya dunia ghurri ghairi, e wallah, dunia ondoka kwangu, nenda kwa watu wa dunia. Mimi malengo yangu si dunia, malengo yangu ni kuwasimamia hawa watu. Ghurri ghairi talaktuki thalatha, nimekupa talaka tatu, sina habari na wewe. Ndani ya serikali yangu mtu kama mimi kunapatikana ombaomba, tena sio Muislamu. Ali anasema kuanzia leo Mkristo huyu au Yahudi huyu awe anapata mshahara kutoka Baitul Mali, kutoka benki ya Waislamu. Haitaki salawati.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sasa ndugu zangu, pepo siyo ya Mayahudi tu, wala pepo siyo ya Wakristo tu au Manasara tu, la. Man aslama wajhahu lillah wa huwa muhsin, yoyote atakayemwelekea Mungu akamwamini Mungu akamkubali Mungu na akatenda mambo mazuri duniani, mtu huyo ana malipo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Man ya'mal mithqala dharratin khayran yara, yoyote anayefanya jambo zuri akawashughulikia wasiokuwa na uwezo, akahakikisha dunia ni kisiwa cha amani na maelewano, basi mtu huyo kama ni jambo zuri, khairan yara, ataliona mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, turudi kwenye dini. Kurudi katika dini kunaepusha mizozo na mivutano, kama mivutano waliovutana Mayahudi na Manaswara. Mimi ndiyo wa peponi, wewe ni wa motoni. Tukirudi katika dini, hatutowagawanya watu tukawafanya hawa ni wa peponi, tukawafanya wale ni wa motoni. Litakuwa si jukumu letu sisi kugawa pepo na kugawa moto. Tutakaporudi kwenye dini ya Mungu na tukafanya mambo mazuri, tutambue ya kwamba kuvumiliana katika jamii ya Waislamu ni jambo litakuwepo tutakaporudi kwenye dini. Tutakaporudi katika dini, tutambue ya kwamba mapenzi, almahabba walmawadda, maelewano, mapenzi na kupendana yatarudi kati yetu, kwa sababu Innama almu'minun fi tawaddihim wa tarahumihim kamathali ljasadi lwahid idha ishtaka udhun tadaa sairu ljismi au sairu ljasadi bisahari walhumma. Hii ndiyo sifa ya watu wenye dini. Sifa ya watu wenye dini wana huruma. Kama unavyoona mwili mmoja, kichwa kikiuma usingizi utapotea, mkono ukiuma mwili mzima hauna amani na salama. Ndiyo sifa ya waumini. Ndugu zangu, haya yatapatikana Waislamu watakaporudi katika dini. Maybe wakati mwingine, huenda wakati mwingine mtu akahisi kwamba yuko katika dini, lakini ametoka katika dini pasi na kuielewa. Wakati mwingine inawezekana mtu akadhani kwamba anachofanya ni dini, kumbe anafanya tofauti na dini. Dini ina vigezo vyake. Dini inafunza watu kuvumiliana. Dini inafunza watu kupendana. Dini inafunza watu kuelewana. Dini inafunza watu kushirikiana. Jaribu kurudi nyuma historia ya madhehebu zetu zilizopo ndani ya ardhi ya Tanzania. Madhehebu za mwanzo kabisa kwa upande wa Waislamu zilizoingia nchi hizi pasi na kukosea ni madhhabu al-Jaafari au ni Shi'atu Ali Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli
Ukirudi ndani ya historia ya Watanzania na ya Tanzania, wasome Mashirazi walioingia mapema katika nchi hii. Mashirazi hawa au Washirazi hawa walioacha athari mpaka leo, kuanzia makaburi yao na magofu walioyaacha na makaburi yao mwambao wa Afrika Mashariki, watu hao walikuwa ni Mashia. Na mpaka leo hii katika vijiji vya mwambao huu wa Tanzania na wa Kenya kuna watu wanaosema sisi ni Washirazi, na majina ya Kishirazi yamebakia. Na Mashirazi wapo waliotoka Tanzania kipindi hicho, vizazi vyao bado vipo katika nchi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, na athari zao bado zipo ndani ya nchi ya Iran. Lakini naomba niwaulize, Mashia hawa waliotangulia kuingia mwambao wa Afrika Mashariki, je, waliishi kwa kuvutana na wakazi wa Afrika Mashariki? Waliishi kuwalazimisha kwamba wawe Mashia? Walikaa kwa maelewano na mahusiano mazuri na watu wa mwambao wa Afrika Mashariki. Maibadhi ambao wao asili yao wanatokea Omani, wakabakia ni watawala ndani ya visiwa vya Zanzibar na nje ya Zanzibar. Kipindi cha watawala hao mpaka Mfalme Barghash na wengineo. Iulize historia ya maibadhi. Je, wamekaa Ibadhi wakavutana na madhehebu ya Kishafii ambayo ndiyo madhehebu iliyokuwa ndani ya ardhi ya Tanzania kama madhehebu kubwa? La, maibadhi, Mashia Ithna Asharia wamekuwa kwa pamoja vizuri kama ndugu na kama watu wanaoelewana vizuri. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa katika dini. Dini inalingania kukaa vizuri, dini inalingania utulivu, dini inalingania amani, dini inalingania kupendana, dini inalingania kusaidiana. Ni juzi juzi sisi bado vijana tumeona maulidi. Naomba hapa nisikilizwe vizuri na Watanzania na wasemesha wote leo. Tujipime leo, tuko katika dini au tunadai tu tuko katika dini? Maulidi juzi juzi, Mungu azipe nguvu na taufiki maulidi hizi ziendelee, ilahi amin. Na ninawataka Waislamu Na nawaomba Watanzania wawe na jumuiya na taasisi maalum za kuzilinda maulidi, kwa sababu maulidi ndiyo yaliyoacha chembe chembe za huu umoja tuliokuwa nao. Sitaki niwataje mashehe ambao nawatambua na akili yangu inazunguka kwenye kichwa changu kinapita kuwatambua mashehe hao. Angalia maulidi zetu zilizokuwa zikisomwa. Ndani ya maulidi kwenye kinara, kinara ni pale mahala wanapokusanyika mashehe, utapata wale mashia ithna asharia wapo, utawapata maibadhi wapo, utawapata watu wa tariqa, iwe ni tariqatul qadiriya, iwe ni tariqatu naqshbandiya, iwe ni tariqatu ad-dandaraniya, iwe ni tariqatu raziqiya, iwe ni tariqatu uwaisiya na tarika nyingine, iwe ni tariqatu askariya. Katika tarika zilizopo Tanzania utawapata viongozi wake wako pale kwenye kinara. Kwa nini huu umoja huu? Why? Kwa sababu wazee wetu walikuwa wamerudi katika dini, adu ila dini walislam, lianna alislam yad'u ila taawun, yad'u ila almahabba, yad'u ila alinsijam, yad'u ila alulfa, yad'u ila almawadda, yad'u ila taawun.
صل على حبيب الله للعالمين أبو القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Ndugu zangu wa Tanzania, Waislamu hao wa kitwarika na mashia na maibadhi hawakujulikana kwa unwani za uibadhi na ushia, wakijulikana kwa unwani ya Watanzania, wakijulikana kwa unwani ya Waislamu. Na hili utalipata ushahidi mkubwa ndani ya ardhi hii na ndani ya nchi hii tulipokuwa na umoja ulioitwa Umoja au Jumuiya ya Waislamu wa Afrika Mashariki, ikijulikana kwa jina la East African Muslim Welfare Society. Umoja huu ni dalili ya kwamba Watanzania hawakujua kubaguana, wote kama Waislamu waliishi mahala pamoja. Na si hivyo tu, Waislamu hawa walivyoishi kama Watanzania, kwa sababu wamerudi katika dini, kwa sababu malengo yao yalikuwa ni dini, hawakuwa na mivutano kati yao wao na wasiokuwa Waislamu. Mapenzi ya Waislamu hawa na Wakristo yalikuwa ni mapenzi ya kuvutia. Soma historia ya uhuru, mashehe wetu walivyoshirikiana kwa mkono mmoja na kwa nguvu moja na Wakristo katika nchi hii. Kwa nini kulikuwa na maelewano ya hali ya juu kati ya Waislamu na Wakristo ndani ya nchi hii? Na kwa nini ilitangulizwa umoja wa Watanzania? Hubbul watan min al-iman. Angalia itikadi ya Waislamu hiyo, eti kuipenda nchi yako ni katika imani, yaani katika imani ya kumwamini Mungu na Mtume na kuipenda nchi yako. Hili ndilo walilolitambua mashehe zetu, akina Shekhe Ramia, akina Shekhe Takdiri, akina Shekhe Chaurembo, akina Shekhe Sahib Tabaraka Dhulula, Shekhe Hassan bin Amir na mashehe wengine wakubwa wa nchi hii waliotoa mchango wao, kwa sababu walirudi katika dini. Ndugu zangu wa Tanzania, Waislamu hususan, tutakaporudi katika dini tutaleta mahusiano mazuri kwanza kati ya madhehebu zote za Kiislamu. Vinara vyetu vya maulidi vitajaa pale ndani mashehe wa kitwarika, bali vinara vyetu vitajaa watu ambao si Waislamu tutawaalika katika shughuli zetu, kwa sababu tumerudi kwenye dini ya Mungu. Ndugu zangu, bado tukibakia ndani ya umoja wa Watanzania na umoja wa Kiislamu, napenda kwanza nikumbushe vitu viwili na nitaje vitu viwili. Kitu cha kwanza nitaja, juzi juzi hapa umefanyika mkutano tarehe 7 mwezi wa 8, mkutano chini ya taasisi inayoitwa Umoja wa Taasisi za Kiislamu ambao na uko chini ya mmoja katika mashekhe wakubwa Dar es Salaam hapa, Sheikh Uthman Muhammad Mtulia. Mimi napenda nitoe hongera kwa kikao hiki kizuri na mkutano huu uliowakusanya viongozi wa taasisi za Kiislamu, kama ambavyo vile vile Mheshimiwa Mufti wa nchi hii ametengeneza tume au kamati ambayo kamati hii itashughulikia na kusimamia mali za Waislamu Tanzania nzima, na ametoa siku maalum kwa hilo. Napenda nipongeze fikra hizo na nipende nipongeze kazi nzuri ambayo ameitangaza Mufti wa nchi hii. Lakini napenda nimkumbushe mufti wangu wa nchi, na napenda niikumbushe taasisi ya viongozi wa dini iliyokaa tarehe 7. Niikumbushe ya kwamba tulipokuwa na umoja wa nchi, umoja wa Waislamu wa Afrika Mashariki, East African Muslim Society, kulileta umoja huo ulileta matunda mazuri mno, kwa sababu ulikuwa umekusanya madhehebu tofauti ambazo zote zinakusanywa na la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Misikiti mingi hapa Tanzania bara na visiwani na shughuli nyingi za Kiislamu zilifaulu kwa kiasi kikubwa, mpaka Waislamu walipoona kwamba iko haja ya kufanya mabadiliko, wakafanya mabadiliko yaliyotokea. Lakini nataka niwarudishe taasisi hii ya Kiislamu au ya viongozi wa Kiislamu pamoja na tume hii kwamba ni kazi nzuri iliyofanywa, lakini kazi hii kama haitoshirikishwa madhehebu nyinginezo zilizoko ndani ya nchi na ambazo ni very active na ambazo ni mtendaji mzuri ndani ya nchi na ambazo ni watu walioonyesha umoja, walioonyesha kuitakia nchi hii amani, walioonyesha kuitaka nchi hii ibakie watu wakiheshimiana na kupendana. Naona ni busara umefikia muda wa madhehebu hizi kuto kuziweka mbali katika vikao kama hivi, katika kamati kama hizi, katika taasisi kama hizi. Umoja wetu usiwe ni umoja ambao yupo mtu anayetuelekeza umoja uwe vipi. Umoja wetu utokee kwenye historia yetu kama Watanzania tulikuwa vipi. Naomba nirudie hapa. Umoja wetu wa Watanzania kwa ujumla, umoja wetu wa Waislamu kwa ujumla, uwe chanzo chake ni historia yetu sisi Watanzania tulikuwa vipi. Usiwe umoja wetu ni umoja wa fulani anayetuelekeza umoja wetu uwe vipi. Akitokea mtu anayetuelekeza umoja wetu uwe vipi, tutapata hasara, hatutukua na umoja wa kisawasawa. Leo hii utakapotenga au utakapoacha roli ya maibadhi katika nchi hii ya Tanzania, Na ukatengeneza umoja, umoja huo utakuwa una upungufu bado. Utakapotengeneza umoja ndani ya nchi hii, umoja wa Kiislamu, na ukawaacha mashia ithna asharia, bado umoja huo utakuwa una mapungufu. Kama ambavyo jambo la umoja wa nchi ukiwaacha wasiokuwa Waislamu ndani ya nchi hii, bado utulivu na busara na amani haitopatikana. Mwisho, napenda nimalizie kwa kuangalia yaliyoko leo Mashariki ya Kati, yanayoendelea duniani. Yote utayakuta kwamba dunia, Mashariki ya Kati, watu wote tumeacha kurudi katika dini. Kwa ibara nyingine, dini ya Mungu imeachwa. Kwa sababu ya kuachwa dini ya Mungu, ndiyo haya matatizo makubwa ya umoja na maelewano kati ya Waislamu wenyewe kwa wenyewe na kati ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu, na matatizo mengi yanayowakumba Waislamu leo hii duniani na Mashariki ya Kati ni kwa sababu watu hawajarudi katika dini. Lakini lau tukirudi katika dini, bala man aslama wajhahu lillah, tukarudi kwa Mungu, wa huwa muhsinun, tukatenda mambo anayoyataka Mungu, tutambue ya kwamba malipo yetu yatakuwa makubwa, yatakuwa mazuri, na ndiyo chanzo cha maelewano na kuvumiliana na kusikilizana na amani na utulivu wa dunia, kwa sababu dini malengo yake ni kuleta utulivu na maelewano na mshikamano na masikilizano.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali
Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Ayuha al-ahibba, usikum wa nafsi bitaqwallah. Amma ba'd, faqad faza al-muttaqun. Yaqulu al-mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa mawlatina Fatimah az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alayha.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Wa salli ala amir al-mu'minin wa qa'id al-ghurr al-muhajjalin imam al-mashariq wal magharib asadillahi al-ghalib sayyidina Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Wa salli ala sibtay ar-rahmati wa imamay al-huda al-Hasan wal-Husayn sayyidai shababi ahli al-janna salawatullahi wa salamuhu alayhima.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Wa salli ala tis'ati al-ma'sumin min dhurriyyati al-Husayn Zayn al-Abidin Ali wal-Baqir Muhammad Ja'far wal-Kadhim Musa والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين.
اللهم صل على محمد.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. أذل الشرك والمشركين. نقص أعداءك أعداء الدين. واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. تب علينا يا الله يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. برحمتك يا أرحم الراحمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي Yaidhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru llaha alazima yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wala dhikrullahi a'azz wa ajal wa atam wa akbar wa aqimus salah.